Ni mwendelezo wa ziara ya kikazi nchini Japan ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anakutana na wadau mbalimbali kutoka nchini humo. Hii leo ni kikao maalum cha fursa za uwekezaji ambapo hapa anakutana na mwenyekiti wa timu ya Afrika KEIZAI DOYUKAI MUTSUO Iwai jijini Tokyo nchini Japan. MUTSUO amesema mfuko huu wa kukuza uwekezaji barani Afrika umepanga kuipatia Tanzania dola za Kimarekani milioni 100 ambazo zitatolewa mwakani. Aidha, ameongezea kuwa fedha hizo zimelenga kutoa mitaji ya kukuza biashara ambazo zitatatua changamoto za kijamii zikiwemo sekta ya afya, kilimo, nishati na kuimarisha uhifadhi wa mazingira. Utolewaji wa fedha hizo ni utekelezaji wa ahadi ya Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida wakati akitoa hotuba yake kwenye mkutano wa 8 wa kimataifa wa wakuu wa nchi na serikali unaohusu maendeleo ya Japani na Afrika TICAD 8 uliofanyika jijini Tunis nchini Tunisia. Kwa upande wake, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaambia wafanyabiashara hao serikali ya Tanzania iko tayari kufanya kazi na wawekezaji na ndiyo maana iliamua kuboresha miundombinu ili kurahisisha upatikanaji wa huduma muhimu. Pia amewahamasisha wafanyabiashara hao waje Tanzania kuwekeza kwenye sekta ya utalii ikiwemo ujenzi wa hoteli za nyota 5 na kuanzisha michezo ya majini kwenye fukwe za bahari Zanzibar na Tanzania bara. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amekutana na Rais wa Taasisi ya Zimamoto nchini Japan, Kamishna Akimoto Toshifumi, na kujadiliana uwezekano wa taasisi hiyo kutoa mafunzo kwa askari wa jeshi la uokoaji na zimamoto nchini. Mikutano hiyo yote ilihudhuriwa na Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Mbarouk Nassor Mbarouk na Balozi wa Tanzania nchini Japan Balozi Baraka Luvanda. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.